Mpendwa mtazamaji, unaweza kuona jinsi ambavyo Kristo anatangazwa. Tuko barabarani Pugu hapa, Wakristo wanamtukuza Mungu, wanamsifu Mungu. Kwa hiyo Mungu anatukuzwa hapa. Mkatoliki inabidi kumpa heshima Yesu, kwamba hii ni njia, huu ni uinjilishaji, kwamba watu wanajiuliza kuna nini. Wanapojiuliza kuna nini, wanapata jibu kwamba kuna mtu anaitwa Kristo ambaye ni Mungu mkombozi. Kwa hiyo hii ni njia moja wapo ya uinjilishaji ambayo unaweza ukaiona haina impact, lakini ina impact kubwa sana. Inawagusa watu wengi.
Sifu Mungu.
Tumsifu Yesu Kristu. Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya Ekaristi chemchemi ya neema. Sehemu ya 4 leo tutatafakari kwamba Ekaristi ni kiini cha uinjilishaji. Ekaristi takatifu ni kiini cha uinjilishaji. Kwa nini tunasema hivyo? Tunasema Ekaristi ni kiini cha uinjilishaji kwa sababu Ekaristi ni mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristu. Ni fumbo. Lakini pamoja na fumbo hili, Kristu anatuwezesha kumpokea. Tunapoenda katika ibada ya misa, tunampokea katika maumbo ya mkate na divai. Na tunapompokea katika maumbo ya mkate na divai, Kristu huyu huyu ambaye ni neno aliyefanyika mwili na kukaa kwetu, anatupa nguvu za kumtangaza. Anatupa nguvu za kutangaza Injili. Injili ni habari njema ya Yesu Kristu mfufuka. Na mpendwa mtazamaji, wote tuliobatizwa tumebatizwa katika Utatu Mtakatifu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Maana yake ni kwamba kila mbatizwa ni misionari. Ni misionari kivipi? Kila mbatizwa ni misionari, aidha kwa kutangaza Injili, aidha kwa kuhubiri kama padri, aidha ni kwa kutangaza au kufundisha Kristu katika familia. Anaweza kuwa baba wa familia, kwamba familia anailea katika malezi ya Kikristu. Kwa hiyo mtu anapolea familia katika malezi ya Kikristu anamtangaza Kristu. Anaweza kumtangaza. Tunaanza katika familia, lakini katika matendo yake. Lakini vile vile anaweza kumtangaza Kristu katika mahusiano. Je, una uhusiano na watu namna gani? Mahusiano yako yakiwa mazuri, watajiuliza huyu ni mtu wa namna gani? Huyu mtu ana roho wa Mungu. Huyu mtu ana hofu ya Mungu. Huyu mtu anamjua Mungu. Kwa hiyo hata wasiosoma Biblia wataweza kupata ujumbe wa habari njema. Lakini ili yote haya tuweze kuyafanikisha, tunahitaji kuwa na Kristo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ili tuweze kueneza Injili vizuri, ni lazima tufanane na Kristo na kuwa ndani ya Kristo. Tunawezaje kufanana na Kristo na kuwa ndani ya Kristo? Ni katika kushiriki karamu ya Bwana ambayo ni Ekaristi Takatifu. Ni katika kushiriki katika kuabudu Yesu Ekaristi. Kwa hiyo Ekaristi Takatifu ni upendo wa Kristo ambao Mungu amefunua, ambapo ni Mungu Baba amejifunua kupitia Yesu Kristo. Upendo wa Mungu Baba ni Ekaristi. Unaweza kusema Ekaristi, unaweza kusema upendo wa Kristo ni Ekaristi Takatifu. Au kwa maneno mengine unaweza kusema ni karamu ya Bwana. Au kwa maneno mengine tunaweza kusema ni misa takatifu. Au kwa maneno mengine tunaweza kusema sadaka ya misa takatifu. Au kwa maneno mengine tunaweza kusema kusanyiko la Ekaristi. Au kwa maneno mengine tunaweza kusema liturujia takatifu. Au kwa maneno mengine tunaweza kusema sakramenti takatifu sana ya altare. Au kwa maneno mengine tunaweza kusema komunyo takatifu. Au kwa maneno mengine tunaweza kusema sadaka takatifu. Au kwa maneno mengine tunaweza kusema kumega mkate. Kwa tunaona kwamba upendo wa Kristo na upendo wa Mungu Baba umeweza kutukomboa. Tunasoma katika Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Anasema jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee ili kila amwaminie awe na uzima wa milele. Kwa unaona kwamba Kristo ni pendo la Mungu Baba. Baba ameamua kumtoa mwanae wa pekee ili mimi na wewe tuweze kuokolewa. Kwa hiyo upendo huu ambao Kristo anatupatia, na sisi tunatakiwa tuwapatie watu wengine. Na sisi tunatakiwa tuueneze kwa watu wengine. Kristo hataki tubaki na pendo lake, anataka tusambaze, tueneze. Ndio maana tunasema leo kwamba Ekaristi Takatifu ni kiini cha uinjilishaji, ni kiini cha mapendo ya Kristo kwa wengine. Na tunaweza kumweneza Kristo tukiwa tunashiriki vizuri Ekaristi. Kwa sababu gani? Kwa sababu Kristo anatupa nguvu. Na Kristo anasema anayekaa ndani yangu huzaa sana. Maana yake nini? Atamletea Kristo watu wengi. Kristo atambariki, ataleta uzaa sana. Maana yake atawabadilisha watu wengi, atawaleta watu wengi kwa Kristo, atawaleta kondoo waliopotea kwa Kristo, atawaleta waliokata tamaa kwa Kristo, atawaleta waliovunjika moyo kwa Kristo, atawaleta waliopotea njia, kwa sababu yuko na Kristo. Na hiyo Kristo anatuambia mwenyewe katika Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa 5 hadi wa 9, tanukuu. Anasema, mimi ni mzabibu wa kweli, ninyi mu matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa moto yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote nanyi mtatendewa. Mara nyingi tunaomba Kristo ajulikane, Kristo afahamike, Kristo aheshimiwe, Kristo aabudiwe. Kwa hiyo Kristo anasema tukiwa ndani yake haya yote yatatendeka. Lakini anasema mtu akikaa ndani yangu huyo huzaa sana. Maanake huyo humweneza Kristo kwa watu wengi. Huyo huleta matunda, maanake hugeuza watu, humleta Kristo katika watu waliokata tamaa, kumleta katika watu wanaomkufuru, wasiomjua. Huyo huzaa sana. Kuzaa sana maanake ni kufanikiwa katika mambo mema, kufanikiwa katika mambo matakatifu, kufanikiwa katika kuwaleta watu katika Kristo, kufanikiwa katika kueneza Injili, Injili takatifu. Kwa hiyo unaweza kuona mambo hayo tunayaweza tunaposhiriki karamu ya Bwana ambayo ni Ekaristi Takatifu. Na mpendwa mtazamaji, unaweza kuona kwamba tukiwa ndani ya Ekaristi, tukimpenda Yesu Ekaristi, tukipenda ibada ya misa takatifu, tutafanya maajabu. Utafanya maajabu usiyojua, kwa sababu unakuwa unatembea na Yesu, unafanana na Yesu. Mwenye heri kijana kabisa anaitwa Carlo Acutis. Huyo alikuwa ni kijana. Anasema hivi, alikuwa anapenda sana Ekaristi Takatifu sana sana sana. Anasema hivi, anasema kadri tunavyopokea Ekaristi ndivyo kadri tunavyofanana na Kristo na kuwa kama Kristo. Kwa hiyo tunapopokea Ekaristi tunafanana na kuwa kama Kristo, tunakuwa kama Kristo. Na njia nzuri ya kueneza Injili ni kufanana na Kristo, ni kuwa mfuasi wa Kristo. Yaani kuwa mfuasi wa Kristo ni kufanya kila kitu ambacho Kristo anataka tufanye. Na tunawezaje? Tunaposhiriki Ekaristi Takatifu, tunaposhiriki ibada ya misa takatifu. Kwa sababu unapoenda katika misa kuna sehemu ya liturujia, sehemu ya neno, unasikia neno katika Agano la Kale au Agano Jipya na Injili. Alafu sehemu ya pili inakuja katika mageuzi, Ekaristi Takatifu. Unaona kwamba kuna combination, kuna neno lakini vile vile kuna Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo unaona unapata vyote viwili. Unapata neno la Mungu lakini unampokea Kristo kwa namna ya pekee. Kristo huyu ni ukamilifu wetu, kwa sababu ukamilifu wetu ni Yesu Kristo, sio vinginevyo. Wengi wanapotea mahesabu kwa kuangalia watu au kwa kuangalia nini, lakini kioo chetu, mfano wetu, uhalisia wetu ni Yesu Ekaristi. Kuwa na kiu ya kufanana na Yesu Kristo, kuwa na kiu siku zote kumpenda Yesu Ekaristi, kwa sababu Yesu Ekaristi ni utimilifu wetu. Yesu Ekaristi ni kionjo cha mbingu. Yeye ni mkate ulioshuka kutoka mbinguni. Na mpendwa mtazamaji, labda ni kwa kushuhudia ninachokuambia kwamba ni sahihi. Kwa mfano, ukiangalia sakramenti ya upadrisho inapewa wakati wa misa takatifu, uaskofu katika ibada ya misa takatifu, mtu akiweka nadhiri kuna ibada ya misa takatifu, mtu akifunga sakramenti ya ndoa ibada ya misa takatifu, mtu akipata kibara. Ulishawahi kujiuliza kwa nini matendo makuu ya uinjilishaji au madaraja katika kanisa au huduma katika kanisa au hata kusimika viongozi wanafanya kwa ibada ya misa? Ushajiuliza ni kwa nini? Jibu ni kwamba misa ndiyo moyo au kiini cha uinjilishaji. Kwa hiyo wewe kama Mkristo Mkatoliki unataka kumweneza Kristu, kitu cha kwako cha kwanza ni ibada ya misa takatifu. Kitu cha kwanza ni Ekaristi, Yesu Ekaristi. Huyu ndio atakuongoza sehemu zote, hatakuongoza kila mahali, atakufanya uzae sana, atakufanya uwe chombo chake, atakufanya uwavue watu waliopotea, uvue watu waliokata tamaa, uwape faraja waliopoteza tumaini. Ni Yesu wa Ekaristi. Kwa unaona kwamba Ekaristi ni mbegu ya uinjilishaji. Na Paulo anatuambia katika waraka wake, waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 11 mstari wa 26, anasema maana kila mnapokula na kunywa kikombe hiki,mwatangaza kifo cha Bwana mpaka atakapokuja. Kwa hiyo maana yake nini? Kila tunaposhiriki ibada ya misa takatifu tunamtangaza Kristo. Na ndio maana baada ya misa kuisha, pale anapotoa baraka ya mwisho anasema maneno yafuatayo. Anaweza kusema nendeni na amani. Anaweza kusema nendeni kumtangaza Kristo. Maana yake nini? Maana yake kwamba nendeni na amani. Kwa nini uende na amani? Maana yake ni kwamba nenda na amani ya Kristo. Maana yake pale unaponye chuki, kama anavyosema Mtakatifu Francisco, anasema vizuri. Anasema Mungu nijalie kuwa chombo cha amani. Mtakatifu Francisco, sala Mtakatifu Francisco naipenda sana. Anasema Mungu nijalie nifanye kuwa chombo cha amani. Pale penye chuki nilete amani. Pale palipokata tamaa nilete tumaini. Kwa unaona nendeni na amani. Maana yake kama anavyotuambia Mtakatifu Francisco Asizi kwamba hii amani, kwa sababu binadamu is not an island. Maana yake mwanadamu sio kisiwa. Mwanadamu anaishi na watu wengine. Kwa hiyo Kristu, tunapomaliza misa, Kristu anatupa amani tuipeleke kwa watu mbalimbali, kwa watoto wa shangazi, watoto wa mjomba, madhehebu yote unayoyajua. Kwa nini Kristu anatuambia twende na amani? Amani ya Kristu itawale. Na ndio amani ya Kristu inatawala dunia. Maanake bila Kristu dunia isingekalika. Kwa hiyo anatuambia nendeni na amani. Amani hiyo unaenda nayo wapi? Kwenye familia yako. Amani hiyo unaenda kwenye community yako. Unaweza kuwa ni mtawa katika community yako, amani hiyo inakuwepo pale. Amani hiyo inaenda wapi? Inakwenda kwenye kazi zako. Amani yao inakwenda wapi? Kwa wafanyabiashara wenzako. Unaweza kuwa ni mfanyabiashara, nenda uwe amani. Amani hiyo inaenda wapi? Kwenye rafiki zako. Amani hiyo inakwenda wapi? Kwenye familia yako. Kwa hiyo ile amani pale anasema nendeni amani, hiyo amani sio ya kukaa mfukoni. Hiyo amani sio ya kwako peke yako. You go to share the peace of Christ with others. Unakwenda kushare amani ya Kristo na watu wengine. Kwa hiyo unaposhare amani ya Kristo na watu wengine, that is evangelization. Huko ni kutangaza habari njema. Habari njema ni amani ya Kristo. Watu wengi hawana amani, watu wengi hawana furaha. Kwa hiyo unakuwa carrier, unambeba Kristo, amani ya Kristo kuipeleka katika watu wengine, amani ya Kristo katika. Kwa hiyo huo ni uinjilishaji wa matendo. Usikariri kusema kwamba uinjilishaji lazima usome vifungu vya Biblia, vifungu vyote ukariri Biblia. Hapana. Uinjilishaji ni habari njema. Amani ya Kristo unaipata katika ibada ya misa. Yesu anakupa zawadi ya amani, anakupa amani ambayo dunia haiwezi kukupa. Amani hiyo sio ya kuweka mfukoni. Amani hiyo ni ya wale unaoishi nao, kwa sababu hakuna mtu anayeishi peke yake. Lakini vile vile padre anakuambia nendeni na amani mkamtangaze Kristo. Kwa hiyo hapa sisi tunakuwa ni wamisionari. Ndio maana tunasema Ekaristi Takatifu ni kiini cha uinjilishaji, kiini cha uinjilishaji. Kwa hiyo unapotoka katika misa unatoka na kitu kipya, unatoka na amani ya Kristo mpya, kwa sababu unaingia umechafuka, unatoka msafi. Unaingia na mawenge, unatoka na utakatifu. Unaingia na chuki, unatoka na amani. Ndio maana katika sala Mtakatifu Francisco anatuambia nilete ni kupenda kuliko kupendwa. Maanake wewe umepata upendo la Kristo, nenda kwa wapende wengine ambao hawajapendwa, kawape amani na wengine hawajapewa amani. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Ekaristi ni kiini cha uinjilishaji. Tunainjilisha, tunatakatifuza kwa nguvu ya Yesu Kristo mwenyewe, kwa nguvu ya Yesu Kristo mwenyewe. Na baada ya mageuzi, padre anasema tutangaze fumbo la imani.
Tunajibu vipi? Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena. Maana yake nini? Tunahimizwa fumbo, tunamtangaza Kristo mfufuka. Nakumbuka kwenye misa sadaka ya Kristo inakuwa present, inakuwa present. Maana yake ni kwamba ile misa inafanya sadaka ya Kristo iwe present, iwe pale pale. Lakini vile vile ni kwamba tunaona kwamba mitume 12 na kuendelea waliweza kumtangaza Kristo kwa sababu walikuwa wanashiriki Ekaristi, walikuwa wanashiriki ibada, sadaka ya misa takatifu. Na tunaona hiyo katika Matendo ya Mitume. Tukisoma katika Matendo ya Mitume sura ile ya 2 mstari wa 42 tano kuu, anasema wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Kumega mkate maana yake nini? Ni Ekaristi. Nimewambia hapo mwanzoni, sadaka ya misa, kumega mkate, maneno yote yanamzungumzia Yesu Ekaristi. Kwa hiyo ukisikia kumega mkate, tunazungumzia Ekaristi takatifu, tunazungumzia ibada ya misa, tunazungumzia Yesu wa Ekaristi. Kwa hiyo katika kumega mkate maana yake tunazungumzia Ekaristi. Kwa hiyo tunaona kwamba mitume wakadumu katika fundisho, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume. Yaani baada ya mitume wamekufa, wameondoka, lakini fundisho la mitume linaendelea. Kwa hiyo Ekaristi tunayoadhimisha leo haijaanza karne ya 15, 16, imeanza wakati wa mitume, baada ya Yesu kuondoka wa mitume. Kwa hiyo asije akakudanganya mtu akakwambia kwamba Wakatoliki wameanzisha. Hapana, ni toka wakati wa mitume. Na mwambie asome Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 42. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume. Na mpaka sasa hivi tunaendelea na fundisho la mitume. Kwa hiyo katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Kwa unaona nguvu hizo za katika misa takatifu na kusali ndiko injili ya Kristo imeenea mpaka ukamilifu wa dahari, au unasema mpaka mwisho wa dunia. Mtakatifu John Vianney anatuambia vizuri sana kuhusu Ekaristi. Anasema hivi Mtakatifu John Vianney kwamba kazi zote tangu misingi ya ulimwengu, tangu misingi ya ulimwengu kuwekwa, hazifikii thamani ya Ekaristi takatifu. Narudia, Mtakatifu John Vianney, sio mimi. Mtakatifu John Vianney anasema kazi zote njema unazozijua tangu misingi ya dunia ya kuumba ulimwengu hazifikii thamani ya Ekaristi takatifu. Why? Au kwa nini? Ni kwa sababu sadaka Ekaristi takatifu ni sadaka ya Mungu kwa Mungu. Ni sadaka ya Mungu kwa Mungu. Ndio maana hakuna kazi yoyote itakayolingana na thamani ya Ekaristi takatifu. Iwe ya watakatifu, iwe ya malaika, hakuna itakayolingana. Kwa sababu sadaka ya Kristo ni sadaka ya Mungu kwa Mungu. Kwa hiyo unaweza kuona umuhimu wa Ekaristi, kwamba Ekaristi ni kiini cha uinjilishaji, ni kiini cha kazi zote bora unazozijua wewe. Papa Francis anazungumza vizuri kuhusu uinjilishaji na kuhusu Yesu Ekaristi. Katika uinjilishaji anatuambia, anasema Yesu anatuita tuwe wamisionari sisi sote tulioitwa kwa nafsi zetu, anasema Papa Francis, waamini wote na wale wanaotenda mema kwa wengine. Kwa hiyo unaona uinjilishaji ni vile vile kutenda mema. Nilikuwa na njaa ukanipa chakula. Kwa hiyo unaona ni agizo la Kristu ambalo ametupatia. Kwa hiyo kueneza habari njema sio kuongea tu theoretically, lakini matendo mema. Kwa hiyo wote wale wanaoeneza, wanaofanya matendo mema wanaeneza habari njema. Wote wale wanaofanya matendo mema. Kwa hiyo kama hujaanza, anza leo. Kwa hiyo usiwe na misconception kusema kwamba nikieneza habari njema ni lazima nijue vifungu vyote vya Biblia. Hapana, matendo yako mema ni uenezaji wa neno la Mungu. Kuna wengi wanatenda matendo mema na hawajui thamani yake. Kwa hiyo thamani mojawapo ya matendo mema ni kutangaza habari njema, ni kumtangaza Kristo. Kwa hiyo unaweza kuona matendo mema.
Baba Mtakatifu Francis anaeleza, anasema vizuri. Anasema mitume 12 wanawakilisha mapadri na maaskofu. Anaendelea kwa kusema na wale 72, sikiliza kwa makini, na wale 70, na kwa sababu wengine wana misconception kwamba kueneza injili ni kazi ya mapadre au ni kazi ya watawa. Hapana. Amesema Baba Francis, na mnukuu, anasema mitume 12 wanawakilisha mapadri na maaskofu. Anaenda mbele na kusema na wale 72 wanawakilisha watumishi wengine katika kanisa. Wanaweza kuwa watumishi wengi katika wanaotumikia kanisa kwa nyanja mbalimbali, tayari ni waenezaji injili. Anasema na waamini wote, ikiwa ni pamoja na wale wanaotenda matendo yote ya huruma. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo Baba Francis anatuambia vizuri, tufunguke macho kwamba uenezaji injili ni jukumu la kila mbatizwa. Amedifferentiate hapa kwamba mitume 12 wanawakilisha mapadri na maaskofu, well and good. Lakini anasema na wale 72 wanawakilisha watumishi wengine katika kanisa. Wanaweza kuwa watawa, mabruda, makatekista na watu mbalimbali ambao wataalamu wanafanya kazi katika kanisa, madaktari na nini, lakini walimu na kadhalika. Lakini na waamini wote ikiwa pamoja na wale wanaotenda matendo ya huruma. Kwa ndio maana akasema kwamba Ekaristi ni kiini cha uinjilishaji. Mtakatifu Ignatius wa Antiokia. Huyu Mtakatifu Ignatius wa Antiokia anasema Ekaristi ni dawa ya roho kwa umilele, au anasema the medicine of immortality. Yaani ni roho zetu tunapopokea Ekaristi zinakuwa na uzima wa milele. Huyu Mtakatifu Ignatius wa Antiokia, huyu alikuwa mwanafunzi wa Mtakatifu Polycarp. Mtakatifu Polycarp ambaye alikuwa shahidi. Lakini kumbuka Mtakatifu Polycarp alikuwa mwanafunzi wa Yohane Mwinjili. Sasa hili neno alipata wapi? Unaweza kuona kwamba moja kwa moja wazo hili la kusema Ekaristi ni dawa ya roho ya umilele au Ekaristi ni medicine of immortality amelipata kutoka direct kwa Mtume Yohana Mwinjili ambaye ameandika Injili, ambapo katika Yohana Mwinjili amelipata katika Injili sura ya 6 ya Yohana Mwinjili, kwa sababu sura ya 6 inazungumzia Ekaristi. Ukitaka kujua Ekaristi takatifu, soma katika Injili ya Yohana sura ya 6, chapter nzima ile imezungumza vizuri, tunasema ni chapter ya Ekaristi vizuri sana. Hapa unaona Mtakatifu Ignatius wa Antiokia, tunaona anapata quotation hii wapi? Anaposema Ekaristi ni dawa ya roho kwa umilele, kwa uzima wa milele. Anaipata katika Injili ya Yohana katika sura ya 6 mstari wa 51. Tanukuu, anasema mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nitakachokitoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Hapa ndio unaona Mtakatifu Ignatius wa Antiokia, hawa ni Apostolic Fathers, baba wa kanisa, anasema kwamba Ekaristi ni dawa ya roho kwa umilele, kwamba mtu anapokula, anaposhiriki Ekaristi takatifu, roho yake inakuwa inapata dawa ya umilele. Maana yake nini? Dawa ya milele maana yake furaha ya milele. Anazungumzia utukufu wa Mungu, anazungumzia uzima wa milele. Kama nilivyosema, Mtakatifu Ignatius wa Antiokia huyu alikuwa ni mwanafunzi wa Mtakatifu Polycarp shahidi, na Polycarp alikuwa mwanafunzi wa Yohane Mwinjili. Kwa unaweza kuna close relationship katika fundisho hili na mitume, kwa sababu unaona mengi ameyasikia kwa mitume wenyewe, Yohana mwenyewe Mwinjili ambaye tunasoma katika Injili ya Yohana sura 6 anazungumzia vizuri Ekaristi. Lakini nini maana ya uzima wa milele? Kwa hiyo uzima wa milele, tunapozungumzia uzima wa milele, tunazungumzia uzima wa milele ni kumjua Mungu. Na unaona uzima wa milele unapo connection inapokuja, Ekaristi takatifu inatupa uzima wa milele, lakini uzima wa milele ni kumjua Mungu. Na Yesu anatuambia katika Injili ya Yohana sura ya 17 mstari ule wa 3, anazungumza vizuri, anasema na uzima wa milele, sikiliza, Na uzima wa milele ndio huu wa kujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Mwisho wa kunukuu. Kwa unaweza kuona kwamba Ekaristi Takatifu ni kiini cha uzima wa milele, na ndio maana wale wanaotenda matendo mema wanapata zawadi ya uzima wa milele. Kwa hiyo na wanaotenda matendo mema wanafanya uinjilishaji. Kwa hiyo unamtangaza Kristo. Na kumtangaza Kristo kama nilivyosema, kama ulikuwa unaendelea kumtangaza, ulikuwa hujui, sasa ujue kwamba ukifanya matendo mema unamtangaza Kristo. Na kitu mwingine, wakati mwingine kawaambie hata watu wengine furaha Yesu Ekaristi. Kawaambie faraja unayopata kwa Yesu Ekaristi. Kawaambie na amani ulionayo ni Yesu Ekaristi. Washirikishe. Watu wengi hawana amani. Watoto wa shangazi wale na watoto wa mjomba wa mazee mengine hawana amani ulionayo wewe. Waambie, invite them, wakaribishe, wafahamishe. Na ukiwa unawafahamisha watu matendo makuu ya Mungu, Mungu anakubariki. Kwa mfano katika kitabu cha Nabii Daniel anasema wale waelekezao wengine watang'aa kama nyota milele. Kwa hiyo unapomwelekeza mtu, unapomwambia habari njema ya Kristo, unapotenda matendo mema, wewe utang'aa kama nyota, maana Mungu atakutukuza. Tunasoma katika kitabu cha Nabii Daniel sura ya 12 mstari wa 3, anasema na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengine kutenda haki watang'aa kama nyota milele. Maanake wanaomtangaza Kristo kwa matendo mema, kwa kumsifu, kwa kutomwonea aibu, kwa kutenga muda wao. Kwa sababu kwenda kutenga muda wao kwenda kusema mimi kwenda kumwabudu Kristo, unamtangaza Kristo. Unapoenda kanisani pale kusali, mtu ataona huyu anatoka kusali kwa Yesu Ekaristi, unamtangaza. Amani ambayo unapewa kanisani ukaileta nyumbani, nyumbani wakawa na amani, nyumbani wakawa na furaha, tayari umemtangaza Kristo. Utang'aa kama nyota kwa umilele. Na naweza kuona labda niseme kwa ufupi, tunapozungumzia kuna aina sita za utangazaji Injili. Direct tunasema ni labda ni mapadri, maaskofu na kadhalika wanatangaza. Intellectual ni inaweza kuwa ni katika colleges mbalimbali, vyuo vya theology, vya theolojia, vya falsafa na kadhalika. Lakini kuna testimonial, yale maisha yako, maisha ile amani unayopewa kanisani, unakuja kuishi kwa watu, upendo kwa watu. Kwa hiyo huko unamtangaza Kristo, hata wasiosoma Biblia wanafahamu. Lakini kuna relation. Je, una uhusiano vipi na watu? Shakespeare anasema ukitaka kuonyesha mtu, birds of the same feathers fly together. Kwa hiyo watu wenye upendo wanaonyesha kwamba hii tabia ni ya Kristo. Kwa hiyo unaweza, Yesu anasema mtawatambua kwa matendo yao. Mtawatambua kwa matendo yao. Ina maana matendo yako lazima ya reflect upendo wa Kristo. Kwa hiyo ule upendo wa Kristo tayari ni matangazo, tayari ni ushahidi. Kwa hiyo matendo mema. Lakini kitu kingine ambacho unaweza kumtangaza Kristo ni service, huduma. Inawezekana wewe ni director, inawezekana wewe ni mkurugenzi, inawezekana wewe ni mfanyakazi. Lakini wewe je, unawezaje kuwavumilia wenzako? Unawezaje kuwapenda wenzako? Unawezaje kuwasaidia wenzako? Wasaidie pale ambapo hawajakuomba msaada. Wanapokukosea unawasamehe. Utawasurprise kwamba huyu mtu sio wa kawaida. Ana nini? Watajua huyu mtu ana Yesu wa Ekaristi. Kwa hiyo utakuwa umemtangaza Yesu wa Ekaristi. Lakini wakati mwingine shetani anatupa vishawishi kwamba jambo hili haliwezekani. Linawezekana. Mimi nakwambia linawezekana. Mtangaze Kristo mpaka utakapokwenda kaburini. Msifu Kristo mpaka utakapokwenda kaburini. Simulia matendo ya Mungu mpaka utakapokwenda kaburini. Usichoke. Vikwazo vipo, lakini kama una Yesu wa Ekaristi, kama nilivyosema mwanzoni, yeye anasema ukiwa na mimi utaweza kila kitu. Utaweza jambo lolote. Watu watakucheka, watakusengenya, watakushangaa, ni vitu vya kawaida. Lakini tuangalie Paulo anatuambiaje? Paulo anasema pendo la Kristo limemjaa. Au ni shida? Anasema ni nini kitatutenga na upendo wa Kristo? Tukisoma katika Warumi sura ya 8 mstari wa 35 hadi 39, Paulo anatupa jibu katika tunaotangaza Kristo, tunaomtangaza Kristo. Na kama hujaanza unaanza leo, kwamba vikwazo hivi usiviogope. Paulo anasemaje? Anasema ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga?
Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti, wala uzima, wala malaika, wala wenye mamlaka, wala yaliyopo, wala yatakayokuwapo, wala wenye uwezo, wala yaliyo juu, wala yaliyo chini, wala kiumbe kingine chote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu, Yesu wa Ekaristi. Tumsifu Yesu Kristo. Vivo Christus.